Huwezi ukawa mrithi kama hujawa mtumwa mzuri. Baba yoyote mwenye mali, mwenye utajiri wake, awe baba awe mama, mwenye utajiri na mwenye mali, hachukui mtoto wake akamwambia sasa wewe endesha kwenye magari makubwa makubwa, halafu wewe ingia kwenye ukija hapa ofisini kwangu, wewe unaingia moja kwa moja unakaa kwenye ofisi yangu na kwenye kiti changu. Amrisha yoyote unataka kumwamrisha, fanya chochote unachotaka kukifanya. Ila akija anamwambia mbona hujamsalimia mlinzi getini? Rudi getini kamsalimie mlinzi kule getini. Huyo mama anayefanya usafi umemchafulia, rudi kamuombe radhi. Sharti awe mtumwa mzuri akiwa mtoto, ili aje awe bwana na mrithi wa yote. Huwezi ukalea mfalme kama mtoto, halafu akiwa mkubwa aendelee kuwa mfalme. Akila ufalme katika utoto atakuwa mtumwa katika utu uzima, ila akiwa mtumwa katika utoto atakuwa mfalme katika utu uzima. Ndio maana hajipangii wakati wa kuamka. Nyumbani kwako unampangia ratiba ya nyumbani kwako, nani anaingia saa ngapi. Ratiba hiyo iko kwenye mikono ya mzazi, sio kwenye mikono ya mtoto. Chakula kinaliwa chakula gani hawaulizwi watoto. Mama anasema bandika maharage, weka makande. Anaenda amevuta mdomo, ila anaenda kuweka nini? Anaenda kupika pilau na kuuliza. Akiagizwa aende, mtoto akiagizwa aende akaweke kande jikoni, anaenda kupika pilau. Ingawa ni bwana wa yote, lakini kwa sababu ni mtoto hana tofauti na mtumwa. Na sasa hivi kwa bahati mbaya hii ndio hamtaki kabisa, hamtaki hii kabisa. Mnataka vitoto vyenu vikae kama, unajua inabidi mtoto, sasa hivi dunia imebadilika, mtoto awe rafiki yako. Hapana, wewe una marafiki zako, mtoto sio rafiki yako. Mtoto ni mtoto wako. Mtoto ni nani? Mtoto sio rafiki yako. Soma Biblia yako. Mtoto sio nani? Rafiki yako huwezi kumuonya. Rafiki yako huwezi ukampa mapigo. Baadaye unaanza kichwa kikianza kukulipuka ndio utaelewa. Jamani mambo yameniharibikia. Mrithi awapo mtoto hana tofauti. Kwani sifa ya mtumwa ni nini? Anaenda anakoambiwa, anafanya anachoelekezwa, yuko chini ya mamlaka, yuko chini ya miliki. Tena si tu ya wazazi na walezi, hata chini ya mawakili na wasimamizi, yuko chini yao. Mtoto wako hawezi akawa juu ya house girl halafu ukategemea wewe aje apokelewe kwenye ulimwengu huko nje. Unapoandaa mtoto, bila shaka unawaza hii dunia huko nje. Hapo ndani nyie kweni marafiki, pigeni story. Najua wengine hamtaki shikamoo, kwamba mtoto wangu mimi nimeshamwambia shikamoo ni salamu ya kitumwa. Kwa hiyo mtoto wangu mimi akija anasalimia vingine, lakini nimeshapiga marufuku nini? Shikamoo nyumbani kwangu. Nimesikia wazazi wengi tu anasema shikamoo ni salamu ya kitumwa. Shikamoo nyumbani kwangu nimepiga nini? Marufuku. Hakuna shida. Huyo labda utakaa naye milele. Asije akaja huku nje. Asije akaja huku nje. Kaa naye milele. Asije akaleta mguu wake wapi? Huku nje. Akija atakutana na mama mkwe ametoka Songea. Hataki kusikia kitu kingine zaidi ya heshima anayoijua ya Kiafrika. Atakutana na baba mkwe Msukuma aliyetoka Shinyanga. Ametoka wapi? Shinyanga. Ametoka Shinyanga. Shinyanga. Mimi mwanangu ni rafiki yangu. Akirudi anasema hi dad, hi mom. Kaa naye. Na ukifa sijui utamwachia nani huo mzigo. Kumbuka hataenda kuishi kwa baba mkubwa, hakuna atakaishi na huo mzigo. Hataishi na baba mdogo, hakuna atabeba huo msalaba. Kinachotegemewa kwa mtoto tofauti ya, anasema mrithi hapo mtoto hana tofauti na nini? Mtumwa lazima aheshimu mabwana zake, ndio kinachotegemewa. Sasa huyo wa kwako wa Pampers na Blue Band na nini, ishi naye hivyo hivyo, lakini ukae ukijua akiolewa na mpare, kinachotegemewa ni nini? Ni heshima. Au ni besti yangu huku nje anakutana na ofisi, ameajiriwa halmashauri hapo, halafu anakutana na bosi wake, manager sijui wa idara sijui ya misitu. Anamwambia hi boss. Mara ya kwanza hi boss. Hi, atamtafutia sababu, lazima adidimie, hawezi kuendelea kuwa pale. Si umeelewa? Si ni rafiki yako huyo? Shikamoni by the way, si ndio eh? Jamani, hili neno shikamoo Limetupiga makofi. Hili neno shikamoo limetutia fimbo. Hili neno shikamoo limetuelimisha mashamba. Neno shikamoo lililosahaulika limetufanyisha kazi ya kuchimba mashimo, kuchimba mifereji, kubeba mizigo. Umesahau neno gani? Endelea kuleta mchezo huku nje, ili aje awe na sehemu, awe na kikao miongoni mwa wanadamu, lazima ajue jinsi ya kuingia na kutoka mbele za wanadamu. Ametoka Ulaya, umemsomesha Ulaya, amesoma miaka 4 Ulaya, akirudi hapa utamaduni wa hapa lazima uelewe, vinginevyo arudi huko huko alikosoma, arudi huko huko alikofanya nini? Arudi huko huko. Si nilisema hiki kitu, ili neno la si nilisema, unamwambia mama yako au baba yako, si nilikuambia. Ile si inaweza ikakulimisha eka 2 kwa mkono, ile si, na ukawekewa alama mwezi mzima ukaitumikia neno nini. Nakwambia huku nje ataajiriwa na kina Peter Ikera, atakuja akutane na kina nani? Kaa sehemu yako, fanya wajibu wako. Huwezi ukapanda ngazi kwenye hii dunia kama hujajua jinsi ya kwenda na watu. Paulo ni mtume tena ni msomi, ana elimu ya ufarisayo sawa na PhD ya theolojia leo, ila anasema nilipoenda kwa Warumi sikuwapelekea taratibu zangu, sikuwapelekea elimu yangu, sikuwapelekea CV zangu, sikuwapelekea uyahudi wangu, nikajifanya kuwa kama nani? Mrumi, ili niendane nao niweze kuwapata. Kadhalika alipoenda kwa makabila mengine yote, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Noti hiyo.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.